Baya ubwela.
Ubaya ubwela umerudi mashabiki wa Simba leo.
Mbona hujaenda?
Yaani ubaya ubwela umerudi, ule umerudi upande wetu.
Umerudi pande wenu? Kwa nini umerudi pande wenu?
Ambao kitu ambacho kimetufanya turudi kwenye upande wetu ni ukosefu mdogo sana wa viongozi wetu ambao walitualika jana ili kwa ajili ya kuelekea Morogoro, kwa sababu hatuwezi kuwalaumu wao, hawakutarajia kama watakuwa na wingi kiasi hiki, lakini pia hawakufanya upembuzi yakinifu, kwa sababu kipindi unaalika watu angalia unatumia usafiri gani. Mimi naamini tungetumia usafiri wa gari wala tusingejaa hivi, kwa sababu hamasa nyingi tunakwenda na uwaga hatuwagi wengi namna hii. Kitendo cha kusema treni ya umeme ina maana watu wakafahamu moja kwa moja, watu ambao hawakuwahi kupanda wakajua moja kwa moja tunakupanda treni ya umeme kwa ajili ya kujiondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unanielewa? Lakini mimi pia naamini wangetumia mfumo wa magari, huu utaratibu wote usingetokea, na ni utaratibu mbovu ambao viongozi wetu waliupanga kwa kuamini kwamba tutakuwa wachache kwa ajili ya kuelekea Morogoro na kuja kuangalia leo ni siku ya kazi. Lakini pia wana Simba tumeikita ili kuonyesha kwamba sisi tuna nguvu kwenye Simba yetu. Unaona?
Tumeshuhudia mko wengi sana kwenye usafiri wa treni na tumeshuhudia changamoto ambazo mlizopitia na mpaka mnafika hapa, kwa sababu wengine wametoka toka saa 9 wako hapa hapa hajapata tiketi.
Hii changamoto kila mmoja imemkuta. Mimi mwenyewe nimekuja mapema, tiketi sikupewa, lakini sijajua utaratibu huu ukoje, kwa sababu mimi nilikuwa naamini tungepewa kipaumbele mashabiki ambao kila siku tupo kwa ajili ya hamasa. Tunahamasisha na watu wanakwenda kuja uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pia kauli yangu napenda kurudia, ni utovu wa viongozi wetu kutokutambua kwamba kitu ambacho tunakwenda kukifanyia hamasa ni kitu cha aina gani. Wao walijisikia faraja kusema kwamba tunataka treni ya umeme, wakategemea kwamba watu watakuwa wachache. Lakini pia ni ukosefu hata upangiliaji wa ratiba za kuingia ndani ya treni ya umeme. Bewa tatu zimekodiwa, na maana yake tiketi zote zimelipwa. Unapolipa tiketi zote usiende kuskani kwenye kadi. Watu ambao wamewahi pitisha, mwisho wa siku baadaye unafungwa bwana, watu wamejaa. Unanielewa? Kwamba watu walifanyeje waliowahi. Wengine ambao amekosa angejua kweli mimi sijawahi nimekosa. Lakini aliyewahi amekosa na aliyechelewa kawahi kwenda kupata tiketi. Wengi wao tumewaona wamekuja nyuma yetu na tiketi wamepewa, na maana wamepeana kishikaji, unasema hivyo. Lakini pia hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu kila mmoja ana nyakati yake. Lakini pia mashabiki wa Simba ambao mimi wananisikiliza na mashabiki wenzangu, tusikate tamaa kupitia hili, kwa sababu viongozi ni watu ambao wanapita kwenye madaraka, shabiki hapiti kwenye timu yake. Kwa hili la kwetu leo viongozi wetu wamekosea. Mimi nilichokuwa naomba mashabiki wenzangu tuwasamee, tujipange kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya jambo jingine baadaye.
Shukrani.
Asante sana. Simba nguvu moja bado ipo siku zote. Kuteleza kwa kitu kimoja haimaanishi Simba nguvu moja itakufa. Unanielewa? Lakini pia sisi tunafahamu viongozi wetu wameteleza. Kama wameteleza, mimi naamini watalirekebisha hili kwa hili walioliona. Lakini pia nimemuona sio katopita pale, Imani Kajula. Imani Kajula pia naye katukosea, kwa sababu baada ya kuona watu wengi angebadilisha utaratibu. Jamani, walioingia kwenye treni wameingia. Mliobaki mko wangapi? Tuko 100. Watu 100 sana na wastani wa Insta ngapi au Costa ngapi? Kwamba angetufanyia utaratibu wa Costa, jamani, kila mwenye 10,000 atoe. Unanielewa? Nauli ya kurudia tutatoa sisi. Kwa hiyo maana angetutengenezea utaratibu mzuri wa sisi ambao tumebaki hapa tumekwenda. Na chengine wangetuambia tiketi nunueni wenyewe, wala watu tusingekuwa hivi. Unanielewa? Tungekuwa watu ambao mwenye uwezo angekwenda, kwa sababu kitendo cha kuweka bure ndio maana watu tumejaa. Unanielewa? Kwa kama angeweka utaratibu wa kiingilio cha malipo, na maana mtu angejipanga. Kwa mfano, mimi sio kwamba pesa sina, pesa ninao, nimeacha nyumbani, nimekuja na pesa ambayo nakwenda kufanya matumizi ya kule. Kama alivyotuambia ukifika sehemu ni 10, kiingilio cha kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuona mbuga ya wanyama unalipa mwenyewe. Kweli asilimia kubwa wamekuja na viingilio vyao vya kuingilia pale mbugani. Kwa maana angetuambia hata magari kulipa, watu tungejichanga tungekuja. Hamna ambaye mtu anashinda Simba yake popote ilipo. Kama mimi siwezi kushinda 20,000 26,000 kwa ajili ya kwenda Morogoro. Unaona? Kwa hiyo utaratibu mbovu ndio tufanya tuendelee mambo mabovu.
Pengine na tiketi zitakuwa zinatolewa kwa kujuana majina, maana umesema kwamba umefika muda mrefu lakini umekosa tiketi.
Tiketi kutolewa kwa majina leo tumeliona, kwa sababu na ndio maana nimesema kuna watu wamefika nyuma yangu mimi tiketi wamepewa. Na mimi nilitarajia kwamba na mimi tiketi ningepewa, kwa sababu mimi siku zote Simba ilipo nipo kwenye hamasa. Na hamasisha na uwanjani na kwenda. Ninapopata muda kwenda uwanjani na kwenda, ninapokosa muda kwenda uwanjani nafanyeje? Nashindwa, kwa sababu na mimi binadamu. Lakini pia ugawaji wa tiketi wa kujuana ndio kitu ambacho kimetufelisha. Mimi naamini siku zote ukiwa mwenye nguvu anayewahi ndiye atakayepewa, ama matatizo yote yasingetokea. Na pia wangetengeneza utaratibu baada ya hili kushindikana. Ina maana kuna utaratibu mwingine kama nilivyosema kwamba tukichangisha Kiasi fulani fulani kitakachobakia kutokana na nyinyi hamkuja nacho hiki, lipeni hizi nendeni nacho. Lakini kwa utaratibu walichotufanyia, na maana wametukosea kama mashabiki, na chengine wajitokeze hadharani watuombe radhi kwa kitu hicho ambacho wametufanyia. Wametukosea kwa kiufupi.
Tulishuhudia Ahmed Ally alizungumzia kwamba kila tawi ambalo lina mashabiki wa Simba wanapewa tiketi yao. Wewe uko kwenye tawi gani?
Kuna mashabiki ambao wapo kwenye matawi, lakini asilimia kubwa mashabiki wa Simba, ndugu zangu, mimi nataka niwaambie ukweli, matawi hakuna kutokana na mfumo mbovu wa timu yetu. Asilimia 90 ya mashabiki wa Simba Sports Club hawako kwenye matawi. Na kuja kuangalia hata utoaji wa kadi wa wanachama unakuwa mchache, kwa sababu utoaji wa kadi umekuwa dhaifu. Unanielewa? Ingekuwa kuna utaratibu mzuri wa matawi, mimi naamini utaratibu usingekuwepo. Mfano hai, nataka nikutolee. Ukienda Mbagala, ile Mbagala yenyewe ambayo inazunguka Mbagala rangi tatu, huwezi kukuta matawi hata 20 30 hayafiki. Unaenda kukuta matawi machache. Lakini pia kitendo cha kusema njoo utavaa na jezi yako, ina maana kitendo cha kuvaa jezi tiketi huwezi kupata. Ina maana watu walijua jezi yao anaingia na tiketi. Mtu anaingia nikija hivi na kwa tiketi. Kwa maana utaratibu huu ndio umetufelisha kwa ajili ya kitu kama hiko.
Shukrani.